Mtumishi wa Mungu MFALME ZUMARIDI.
Zumaridi. Hapa mbele yenu naitwa Magoodluck. Wiki iliyopita nilipata kisafari kwenda Mara kwa mume wangu. Nilipopata safari hiyo nilimweleza mama yangu, mama yangu akaniambia kabla hujasafiri kaonane na MFALME ZUMARIDI. Kweli kesho yake ilikuwa ni siku ya Alhamisi, nikaja hapa nikapata kibali, nikamwambia MFALME ZUMARIDI naomba kibali, naenda kwa mume wangu na safiri. Aliweza kuniombea, akanipa kibali, akasema nakubariki, naomba uende. Kweli nilienda nikasafiri, safari yangu ilikuwa nzuri. Ilipofika Jumapili mida ya saa 6 safari ilianza ya kurudi. Tulikuwa tumekodiwa mabasi ya Isamilo tukarudi. Tulipofika mitaa ya Tarime mjini, mitaa ya kwa Zakaria, ule mteremko, tulikuwa kwenye mabasi yametangulizana, kwa yamekodiwa na mgodi Isamilo, lingine liko mbele, lingine liko nyuma. Mimi nilikuwa nimepanda la nyuma. Nyuma yetu walikuwa wamepandisha watu wengine wa msafara. Lakini tulipofika kwenye ule mteremko, basi letu lilienda likagonga basi la mbele la Isamilo, hilo kampuni ilikuwa ni moja. Kagonga kioo cha nyuma chote kikamwagika. Mungu alivyo mwema, kwenye ile basi la mbele hakuwa mtu amekaa kwenye siti za nyuma, likazidi kuseleleka. Lakini pale pale gari lilianza kuyumba la kwetu. Nikasema Mungu wangu MFALME ZUMARIDI, naomba kuniongoze katika safari hii. Niliweza kumuona MFALME ZUMARIDI amevaa nguo za kitrafiki, akaiongoza basi yetu akaliweka pembeni. Kweli basi ndivyo lilivyohama, likaruka mtaro, likavamia nyumba moja kwa moja, likaingia ndani, kapitia hadi kitanda. Mungu alivyo mwema, kwenye ile nyumba watu hawakuwemo, walikuwa wameenda kuabudu. Kioo cha mbele chote kikatoka kikamwagika, na kioo cha upande wa dereva kikamwagika. Lakini mimi nilipokuwa nimekaa nilikuwa nimefunga mkanda. Watu waliweza kuumia, kugongana. Nilikuwa nimefunga mkanda, sikuweza kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini niligonga mguu ambao alama hii hapa. Baadaye ndo gari likasimama. Unaona, nikaja kujishtukiza, sijielewi, watu wamejaa, watu wanapitishwa kwenye madirisha. Mimi mkanda ukawa umeloki, nikabaki pale pale, nikasema Mungu wewe ndo unajua. Basi likaanza kuwaka, kunanili kunuka moshi kama inataka kulipuka. Nikasema Mungu wewe mwenyewe unaweza kunisaidia. Lakini alitokea dada mmoja akaja na kisu akakata ule mkanda, wakanibeba wakanitoa nje. Nilipofika tu pale nje ndio nikapata fahamu, nikapiga magoti nikasema asante MFALME ZUMARIDI, umeweza kuniondolea roho ya mauti. Sikuamini nilipokuwa, sikujua mizigo yangu imeenda wapi, sikujua kila kitu kilichokuwa kimule ndani ya basi. Baada hapo ndo wakaja wakatuchukua wakatupeleka kwenye hospitali ya Tarime kwenda kutupima. Wengine ndo wakawa wamevunjika midomo, wamechanika, wakawashona. Mimi wakaniambia una tatizo zaidi ya muo mguu, lakini maumivu yenyewe ni machache. Wakanipa dawa ya kuchua tu basi. Ndo hapo hapo nikaja nikapata na mizigo yangu, akaniambia mizigo yako tumeiokota hii hapa, nikapewa, ndo tukapewa basi lingine, nikarudi nyumbani. Lakini namshukuru sana MFALME ZUMARIDI kwa kuniepusha kwa roho ya mauti iliyokuwa mbele yangu. Asanteni sana, namshukuru sana Mungu. Mungu uliye chini ya jua umekuja kutuokoa. Na hapa mnapoona bado nachechemea na maumivu, nilikuwa na maumivu makali, sasa hivi amepungua kwa ajili ya kuchua ile dawa, pia na maji ya ZUMARIDI na chua. Nisema Mwenyezi Mungu wewe mwenyewe ndio unajua. Namshukuru sana.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa MFALME ZUMARIDI kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658 543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.